Kwa lugha ya kigeni inaitwa World Antimicrobial Awareness Week. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukumbushana au kuelimishana kifupi kuhusu matumizi ya dawa za kupambana na wadudu, kwa lugha nyingine tunaita antibiotic. Ni kwa nini wizara imeweka wiki hii ya maadhimisho kwa ajili ya uelewa wa dawa za kupambana na wadudu, yaani antibiotic? Kwa sababu ni karibu 30% tunatumia dawa bila kupokea maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya, na hii inapelekea usugu wa dawa miilini mwetu. Kwa hiyo wengi tunaumwa, tunatibiwa, hatuponi kwa sababu ya kutumia dawa vibaya bila kupokea maelekezo ya wataalamu. Na antibiotiki ni nini? Ni dawa ya kutibu au kupunguza au kuua kabisa bakteria walioko mwilini. Tuna aina nyingi za bakteria mwilini mwetu ambao wanaweza kutushambulia, lakini walau mfano kuna aina tatu, yaani bakteria, kuna virusi, kuna fungus. Na tuna aina pia ya hizo dawa, yaani antibiotic, ambazo zimetengenezwa kwa aina tofauti. Aina ya kwanza ni vidonge, wote tunajua tuna Septrin, tunaita Flagyl au Metronidazole na nyinginezo, amoxicillin, Ampiclox na nyinginezo. Lakini tuna vimiminika kwa maana ya dawa za maji ambazo mara nyingi tunatumia kwa watoto. Lakini pia tuna dawa za kupakaa ambazo tunaita cream kwa Kiingereza na nyinginezo. Walau hizo ni mfano wa dawa za antibiotiki ambazo zimetengenezwa. Lakini je, hizi dawa zinafanyaje kazi mwilini mwetu? Zinaenda kufanya kazi kama tu kuna bakteria mwilini, lakini kama hakuna bakteria mwilini zinaweza kutengeneza tatizo jingine, hasa kwenye figo au kwenye maini au kwenye viungo vingine vya mwili. Lakini pia kuna namna ya matumizi. Kuna dawa antibiotic au dawa za kuua wadudu zinazotolewa kwa siku mara tatu, yaani kila baada ya masaa 8. Zipo zinazotolewa kila baada ya masaa 6, hasa sindano. Lakini pia zipo zinazotolewa kila baada ya masaa 12, yaani mara mbili kwa siku, na zipo zinazotolewa mara moja kwa siku. Lakini pia kuna siku kadhaa ambazo hizi dawa unatakiwa utumie ili kuua au kuzuia hayo maambukizi ya wadudu au bakteria au virusi au fungus waliomo mwilini. Unaweza ukapewa za siku 5 au siku 7 au siku 14. Hii inategemea na wingi wa wadudu tulionao mwilini au mgonjwa alionao mwilini. Je, utajuaje? Yaani huyu mtaalamu atapataje hizo siku? Ni kutokana na vipimo. Yaani mgonjwa akipima unakuja kujua kwamba okay, huyu nimpe dawa za siku 5 au antibiotiki za siku 7 au siku 14. Ni kutokana na wingi wa wadudu alionao mwilini. Sasa tuingie kwa nini wizara imetoa maadhimisho ya wiki tutoe elimu juu ya uelewa wa dawa. Ni kutokana na hiyo ambayo watu wengi tunanunua dawa, kama sio kununua, tunatumia vibaya dawa tulizopewa hospitali, hatumalizi dozi. Lakini pia tunapewa na majirani, kwa sababu magonjwa mengi dalili zinafanana. Kwa hiyo jirani akiumwa ugonjwa ambao mimi nilitibiwa na mimi nilipewa dawa sikumaliza dozi, zilibaki, nampatia jirani kameza. Ndipo tunapotengeneza usugu wa dawa. Kwa hiyo nini kifanyike? Wizara inasisitiza, tunaomba ukiumwa usiende duka la dawa kununua dawa, wala usipokee dawa kutoka kwa jirani yako na kumeza. Tafadhali tunaomba kapime au Nenda hospitali ukijieleza bila kuficha tatizo. Kuna wagonjwa akija hospitali anaeleza nusu, badala ya kusema jicho linauma anasema linawashawasha kidogo. Kwa hiyo tuwe wawazi, lengo kukusaidia ule ugonjwa au kukomesha kabisa au kupunguza, lakini pia kutibu. Kwa hiyo twende hospitali, mtaalamu wa afya atajua kwamba kwa tatizo hili ni kuandikie dawa au tupime kwanza tujue tatizo ni nini, mwishoni nijue nikupatie dawa umeze mara ngapi, siku ngapi, ili kukomesha hao wadudu. Na la pili, tujitahidi kuzingatia maelekezo ya mtoa huduma au mtaalamu wa afya au daktari. Kama umeambiwa meza mara moja kwa siku, lakini pia meza siku 5, tunaomba uzingatie hayo maelekezo bila kukatisha dozi, hata kama umepata unafuu. Lengo ni kwa ajili ya kuzuia usugu wa dawa miilini mwetu, kwa sababu sasa hivi wengi tunaumwa, tumetumia dawa zote hatuponi kwa sababu miili imeshazoea. Hii ni kutokana na matumizi mabaya ya hizo dawa za kuua wadudu, yaani antibiotic. Lakini pia tunapotumia hizo dawa antibiotic, tunashauriwa tusichanganye na vitu vingine, mfano matumizi ya dawa yaani antibiotic na pombe vinakinzana. Kuna dawa nyingine ukinywa pombe haiendi kufanya kazi. Kuna dawa nyingine ukinywa pombe huwezi kupata matokeo hasi wakati ule, lakini utakuta baadaye kuna shida ya figo, shida ya maini, shida ya mapafu kutokana na kuchanganya dawa na pombe. Kwa hiyo tuwe wavumilivu wakati wa kumeza dozi zetu, haijalishi siku ngapi, tumalize dozi tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Lakini pia nini tufanye? Basi nasisitiza tena, ili tusitengeneze usugu wa dawa, lakini pia kuna wimbi kubwa la shida ya figo, maini, mapafu, lakini sababu kubwa watafiti wameona ni matumizi pia mabaya ya hizi antibiotic au dawa za kuua wadudu. Tukiumwa kama nilivyosema, twende hospitali au twende tukapime maabara. Kutoka pale sasa mtaalamu atanipa tiba sahihi, lakini pia mimi nipokee na kutendea kazi ya ile maelekezo. Pale nisipojua niwe mwepesi kuuliza. Mpaka hapo nadhani nimeeleweka. Kama kuna mahali sijaeleweka kwa sababu ya muda, kuna wataalamu wengi humu ndani, nikianzia mimi na wengine wako huko wamekaa, kuna manesi, madaktari, wataalamu wa madawa yaani mafamasia. Popote tutakapowaona wiki hii, hata hospitali, wewe njoo uliza swali juu ya matumizi ya dawa. Kama hujaelewa sasa utajibiwa, utaeleweshwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana sister kwa kutupatia elimu hii hapa ndani juu ya matumizi ya dawa mbalimbali tunazopata hospitalini. Tunashukuru sana kwa elimu yako na kwa maagizo uliyopewa kutuwasilishia. Nasema asante sana sisi. Asante sana. Labda katika hilo mimi lakini sasa mawazo yangu nadhani na wengine pengine wataafiki. Ni salamu tu basi tupelekee huko kwamba tunashukuru kipindi, lakini maoni yangu ni kwamba inawezekana tunavuruga vuruga matibabu pengine kutokana na kukosekana kwa dawa muhimu hospitalini. Nikifika hospitali mnaniandikia vizuri dozi kama kawaida. Nikifika kwenye dawa wanasema ukanunue huko mitaani. Nikifika mitaani basi naingia naomba dawa, karatasi nimeandikiwa na dokta, anasoma ananiambia dozi hii sasa ili kukamilika lete shilingi 30,000. Mfukoni nina 5,000. Namwambia muuzaji nipe za 5,000 nikanywe, nikipata hela nitakuja kumalizia.
Na zile 5 ninaenda kunywa dawa za zile shilingi 5,000, napata unafuu, sirudi tena. Nikikaa muda mfupi nikiona panaanza kuuma tena, nachukua karatasi lile lile nilichukua zile shilingi 5,000 niongezee za shilingi 2,000, naenda kunywa tena. Hili nadhani linaweza kuharibu taratibu za dawa kwa sababu ya uchumi. Kumbe basi dawa zingekuwa zinapatikana hospitalini zote, nitapewa pale. Hata kama nitarudi nitaulizwa, hizi ulimaliza? Sasa kwa sababu napata mtaani na majibu mengine namalizana na jamaa mitaani, inaweza kuwa ni changamoto. Kwa maoni yangu, na nafikiri makofi haya wanaafiki wazo hili, tunaomba wataalamu mfanye au serikali jitahidi dawa zote zinazotakiwa kwa sisi wananchi zipatikane hospitali ili changamoto za matumizi hilo ni wazo.